Na tukisonga mbele ni kwamba maafisa wa polisi mjini Nyamira wameanzisha uchunguzi baada ya wakazi kuteketeza kituo cha polisi cha Itibo kwa ghadhabu ya kupigwa risasi na kuuawa kwa kijana wa miaka 19. Kijana huyo aliuawa wakati wa maandamano siku ya Jumanne wakati wanafunzi wa chuo cha kiufundi cha Nyamira kuandamana kulalamikia barabara mbovu eneo hilo. Crispin Otieno anaarifu zaidi.
Jumatano asubuhi katika kituo cha polisi cha Itibo eneo la Mugirango Kaskazini, afisa mmoja wa polisi anaonekana akishokora makaratasi na mabaki katika kituo cha polisi cha Itibo saa chache baada ya wananchi waliojawa na ghadhabu kukiteketeza. Uvamizi katika kituo hiki Jumanne jioni ni kutokana na hatua ya polisi mmoja wa kituo hiki kufyatua risasi na kumuua kijana wa miaka 19 Brian Arisa ambaye amekuwa seremala eneo hili. Hatua hiyo ikisababisha hasara si haba kwa maafisa hawa wa polisi, mali yenye thamani ya mamilioni ikiharibiwa hapa. Maafisa wa polisi wakianzisha uchunguzi kujua ni kina nani waliovamia na kutekeleza uharibifu huo. Kilomita chache kutoka kituo hiki tunafika kwa familia ya Brian.
Tulikuwa jana maandamano ya barabara. Hiyo kijana ameuliwa, walikuwa na hiyo askari Lopa, walikuwa wamesikana na yeye pamoja, walikuwa wanaongea vizuri na yeye. Sasa wanaongea wakafika kwa police station, ndio nilisikia shooting, nikatoroka tena, nikarudi hivi nikapata amelala chini.
Hiyo ni kijana yangu kinapigwa risasi, na yeye kijana ndiyo anisaidia kwa maana niko na ugonjwa tatu. Sasa hiyo ni mtoto ananisaidia zaidi.
Nikauliza ni nini inawafanya waandamane. Nikasikia ya kwamba jambo lenye lawafanya waandamane, wako na shida ya barabara, barabara yao imeharibika ya kuingia institute na ya kutoka Tombe mpaka institute huko Ekerubo Tai.
Kijana yangu alale salama na serikali isaidie mimi, sababu sina nguvu yoyote nitaweza kupigana na hiyo askari aliua kijana yangu.
Eneo la Itibo ni la punde zaidi kushuhudia kituo cha polisi kikichomwa baada ya wakazi wa eneo la Mawego kaunti ya Homa Bay kuteketeza kituo cha polisi. Rais William Ruto aliamuru yeyote atakayepatikana akichoma kituo cha polisi basi atakabiliwa kama gaidi. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.